Bana, leo kuna kitu ambacho Mama Dangote amekifanya na watu wengi wamempongeza sana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady pia, kwa sababu jambo hili ambalo limetokea leo ni wazi kabisa kwamba limempatia furaha kubwa sana mama mzazi wa Diamond Platnumz. Unajua juzi tu hapa Mama Diamond Platnumz amesherehekea miaka 59, alikuwa anatimiza miaka 59 kama sikosei. Hivyo amesherehekea vizuri kabisa birthday yake, na hii ni birthday ambayo Mama Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa amesherehekea akiwa yeye pamoja na wajukuu zake. Hapa ni watoto wa Zari the Boss Lady, hapa kuna Tiffah pamoja na Nillan. Sasa bana, kuna kitu ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Hadi sasa hivi watoto hawa wa Zari bado wapo Tanzania, na sasa hivi ni kama wiki moja hivi wako Tanzania. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wanampongeza sana Diamond Platnumz pamoja na Zari kwa sababu watoto hawa wamekuwa ni chanzo cha furaha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kikweli leo hii ukiuliza katika watu ambao mama mzazi wa Diamond Platnumz anawakubali sana, huwezi kuacha kutaja watoto hawa wa Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz anawapenda sana wajukuu zake hawa. Ndio maana sasa hivi ukiona hata leo hii ameposti asubuhi kabisa kwamba watoto hawa bado wapo mule ndani na nyumba imekuwa ina furaha. Hivyo Mama Diamond Platnumz pia anamshukuru mwanake kwa kumletea wajukuu hawa ambao sasa hivi wamekuwa ni chanzo cha furaha kwenye maisha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili la watoto hao wa Diamond Platnumz kuwa chanzo cha furaha kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ndio maana watu wengi wanamshukuru sana Diamond Platnumz, lakini pia Mama Dangote mwenyewe anamshukuru Diamond Platnumz pamoja na Zari kuleta watu hawa duniani, kwa sababu sasa hivi anafurahi kwa sababu ya watoto hawa. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwa habari na habari za kila muda.